Vilabu vinavyoshiriki ligi kuu na ligi daraja la kwanza Tanzania bara kwa kushirikiana na bodi ya ligi vimefanya kikao cha kujadili masuala mbalimbali ya kuendeleza mpira wa miguu, ambapo miongoni mwa mambo yaliyopitishwa na kikao hicho ni mapendekezo kwa kila timu kuhakikisha inawasilisha taarifa za viwanja vyenye vigezo vya kucheza mpira pamoja na timu kupewa asilimia 40 ya mapato ya mlangoni kwenye kila mechi.
Hayo na mengine mengi yamesemwa na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura mara baada ya kamera ya Channel 10 kugonga hodi kwenye ofisi yake, ambapo amebainisha kuwa bodi ya ligi ipo kwenye mchakato wa kuhakikisha inaweka mazingira bora ya kuanza kwa ligi kuu na ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2017 2018.
Mapendekezo ni kwamba klabu sasa hivi zigawane nusu kwa nusu. Kanuni ya sasa inasema mwenyeji anachukua asilimia 40, mgeni anachukua asilimia 20. Lakini mapendekezo yametolewa kwamba klabu zigawane nusu kwa nusu, na ni mapendekezo ambayo kusema kweli yameungwa mkono kwa asilimia 100 kwa sababu klabu zote zimetaka iwe hivyo.
Katika hatua nyingine, Wambura ameviasa vilabu kuhakikisha vinakuwa na umiliki wa viwanja vya kuchezea mechi zao au hata kuwa na viwanja vya kuazima ili viweze kupatiwa leseni ambazo hutolewa baada ya timu kutimiza vigezo stahiki vinavyohitajika.
Ni klabu kutumia uwanja ambao sio wa kwake. Lakini cha pili ni swala la club licensing. Kwa sababu ili klabu iruhusiwe kucheza ligi kuu ni lazima ipate leseni ya TFF ambayo leseni inatolewa kila msimu. Kwa hiyo maana yake hapa kuna vitu kikubwa ambacho mimi nakiona kwamba club licensing inaelekeza kabisa timu iwe na uwanja wake, na kama haina uwanja wake ikodi uwanja, na kukodi uwanja maana yake ni kuingia mkataba na mmiliki wa uwanja unaotumia. Sasa kama utasimamia vizuri hili swala la kumkataba, inawezekana hata mkataba wako na mmiliki wa uwanja ukaeleza kwamba pale panapo.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.